Umoja wetu wa vyama vya siasa vyama 9 ambao sio rasmi, ambao umoja wetu tunaita G9. Kama tulivyokuambia ni mwanzo, umoja huu bado utaendelea kuwepo, sababu lengo letu kuu kupongeza serikali pale ambapo inafanya mambo mazuri, lakini vile vile kuikosoa pale ambapo tunaona mwelekeo na mustakabali wa nchi unakuwa sio mzuri.
Umoja wa vyama vya siasa visiwani Zanzibar wanaojiita G9 wamelaani vikali kauli iliyotolewa na mwenyekiti wa ACT Wazalendo ambaye ni makamu wa kwanza wa rais pale alipokuwa anazungumza na waandishi wa habari pamoja na wanachama wa ACT katika ofisi za chama hicho maeneo ya Vuga juu ya kauli wanayosema kuwa Maalim, kuna baadhi ya vyama vya siasa vinatumiwa na chama tawala yaani CCM kama hapa wanavyosema.
Ndugu waandishi wa habari na ndugu wananchi, naomba kwanza tukanushe kauli ambazo zipo huko nje, na hasa kauli ambayo imezungumzwa leo na makamo wa kwanza wa rais. Kwa kweli tunasikitika sana. Tunasikitika hasa hii leo asubuhi hii kwa kuambia wanachama wake pale Vuga kwamba kuna baadhi ya vyama vya siasa vinatumiliwa na serikali. Lakini si kutumiliwa tu, pia akawaambia kwamba vyama hivi na viongozi wao bado hawajapewa nyadhifa zozote ndani ya serikali. Kwa hivyo hili tunalisikitikia kwa sababu tuliona Maalim Seif kwanza yeye ni makamo wa kwanza wa rais, hilo la kwanza, lakini vile vile ni mwenyekiti wa chama cha ACT Wazalendo. Lakini kinachosikitisha, wakati pale Ikulu anakula kiapo cha kuwa makamo wa kwanza wa rais, alikula kiapo kwa kusema kwamba atatunza siri za serikali.
Maalim Seif asifanye kiburi, kuitwa akashirikiana katika serikali asiwe na kiburi, asizungumze maneno ambayo kuwa yatawatoa watu kwenye mstari, pamoja na changamoto zilizoko ndani ya chama chake kwa wanachama wake, kama wanatoka wanaenda vyama vingine, hiyo ni hiari ya mwanachama, anaweza kufanya chochote ambacho anakihitaji. Isiwe sababu ya Maalim Seif kuanza sasa kuzungumza masuala ambayo sio mazuri, anaweza akaharibu.
Wakizungumza na waandishi wa habari, viongozi hao hawakufurahishwa na kauli kama hizo, na pia wamempongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa kukubali chama cha ACT Wazalendo kulipeleka jina la Maalim Seif Sharif Hamad na kulikubali jina lake na hatimaye kumwapisha Maalim Seif kuwa makamu wa kwanza wa rais.
Tunampongeza rais hasa kwanza kwa kumwapisha na kukubali ombi la chama cha ACT Wazalendo kwamba wao ndio waliopeleka jina la Maalim Seif, na Mheshimiwa Rais bila kinyongo, kwa sababu yeye alikuwa na haki ya kukataa aidha jina hilo au kukubali, lakini kwa kuwa Mheshimiwa Rais ni mtu wa hekima, akaona kwamba amteue Mheshimiwa Maalim Seif Sharif Hamad kuwa makamu wa kwanza wa rais, na tayari amekwisha kula kiapo. Kwa hivyo sisi kama wanasiasa tukasema tumpongeze Mheshimiwa Rais kwa hatua hizo alizofikia za kikatiba.
Mheshimiwa Rais ametumia uungwana wa hali ya juu kabisa katika kutekeleza taka lile la kisheria kwa mujibu wa katiba yetu kumteua Mheshimiwa Makamu wa Kwanza wa Rais. Amefanya jambo kubwa sana. Ameonyesha ubinadamu, ameonyesha busara zake na hekima alizokuwa nazo, lakini ameonyesha uzalendo na jinsi anavyoipenda nchi yetu ya Zanzibar. Lengo kubwa ni kutaka kuiona ile nchi yetu inakwenda mbele kimaendeleo, kwa sababu Mheshimiwa aliahidi wananchi kuwapatia neema, na ndio maana anakusudia sasa kuwaunganisha wananchi ili zile neema na zile furaha zipatikane.
Peter Agaton Mwigira ambaye ni makamu mwenyekiti wa chama cha DP amewaomba wanasiasa kumuunga mkono rais wa Zanzibar kwa hatua zake anazozichukua za kuwaletea wananchi maendeleo ya haraka, hivyo sio vizuri kutoka mtu akabeza juhudi hizo.
Kwa wananchi wote wa Zanzibar, kwa wanasiasa, kwa watu wote waliopewa nyadhifa mbalimbali walioteuliwa kuingia serikalini, tunapaswa kuvuta upande mmoja, tunapaswa kuvuta kamba upande wa rais, tunapaswa kumuunga mkono kwa vitendo Mheshimiwa Rais, isije kuwa tena nia yake ya dhati ya kutaka kujenga umoja huu wa kitaifa watu wakatumia mbinu nyingine za kukwamisha. Haiwezekani ile nia ya dhati kabisa ambayo Mheshimiwa Rais ameteua watu wamsaidie, alafu watu wengine wanavuta upande mwingine, rais anavuta upande mwingine, nchi hii itakuwa haiendi. Na niwahakikishie wananchi kwamba kama sote kwa umoja wetu tutamuunga mkono Mheshimiwa Rais, tuvute kamba kwa upande wake, tumsikilize analotushauri, analotuelekeza, tufanye wote kwa pamoja, Zanzibar itakuwa nchi ya neema kubwa mno. Kwa hiyo mimi niwaombe viongozi ambao labda wana nia njema ya kutaka kuhujumu sisi huu muungano wetu wa vyama huu ambao sio rasmi, lakini G9 itafanya kazi. Hata kama kuna watu wengine ambao wanataka kutukwamisha, labda kutukatisha tamaa kwamba kwa sababu hatukupata nafasi ya uteuzi kwamba tumetumiliwa, si hayo tumeshazoea kupewa hayo maneno kama hayo. Kwa sababu sisi tuko kwa ajili ya kujenga nchi, haturudi nyuma. Na si kwa maana ya kwamba sisi kwa sababu tu wote tuko kambi ya upinzani, hata sisi ndani ya vyama vyetu wenyewe kama kuna mtu anakosea tunamwambia. Serikali sisi kwao ni kioo, kama vyama vya siasa, vyama mbadala, vyama vya upinzani. Ni jina ambalo limezoeleka sana, ingawa sasa tulipendi sana jina la upinzani kama vile kwa watu wa kupinga pinga. Hapana. Sisi ni kioo kwa serikali, na sisi tunafanya kazi, tumeshajitolea muhanga na tumejitolea muhanga kufanya kazi kwa ajili ya nchi hii. Tutamsaidia rais pale ambapo tunaona kabisa kwamba hapa hapako sawa, tutamshauri rais. Bahati nzuri rais wetu ni msikivu sana. Rais wetu hachagui mtu ambaye wa kupokea ushauri kutoka kwake, anaupima, na ukiwa mzuri anaufanyia kazi kwa haraka sana.
Mtazamaji wa Zinjibartv, toa maoni yako chini ya video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.